Wewe ni mwimbaji, Mungu amekusaidia hivi. Kuna mwimbaji mwingine hana hivyo vitu. Unataka ajisikie vipi? Upendo wa kidunia huo unaisha. Unaweza kumwona leo yupo vizuri, kesho ukamwona vibaya. Kama tunawaruhusu wanaenda kwenye vikoba, kama tunaruhusu wanaenda sijui kwenye shughuli, kama tunawaruhusu wanaenda kwenye sijui marafiki, wanaenda kufanya nini, sijui sherehe gani, sijui nini. Kwa nini tuwazuie wanapomtafuta Mungu? Hivi ushamuona Mzanzibari ameokoka? Sasa mimi ndo wa kwanza.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.
Mtazamaji, tunakukaribisha sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana sana sana. Kama ambavyo tulikufahamisha hapo awali kwamba tutakuwa tuna kongamano kubwa kabisa la mabinti na wanawake wote kiujumla, na ile siku ambayo ilikuwa inazungumziwa kwa muda mrefu sana ndio leo, na tuko hapa tayari tumekwisha fika kwa mtumishi wa Mungu. Tutazungumza naye, tutapiga naye story. Ni siku nzuri sana na tumefurahi sana kuweza kufika mahali hapa na kupata fursa siku ya leo ya kuweza kuzungumza naye. Lakini kitu kikubwa zaidi, hakikisha kwamba unatufollow kupitia page zetu za Swahili Gospel TV kwenye Instagram, Facebook, TikTok na mitandao yote ya kijamii na YouTube pia usisahau. Majina yangu mimi naitwa Judith Njole na niko sambamba na wewe kuhakikisha kwamba basi unapata fursa ya kuweza kusikia mahojiano yetu na kile ambacho kitaendelea siku ya leo. Ninakukaribisha sana na karibu tena. Okay, mtazamaji, kama nilivyokuambia leo tuko hapa na Bishop na tuna mengi sana ya kuzungumza naye na hatujawahi kabisa kufanya naye interview. Kwa hiyo yani leo ni tuna furaha kubwa na tunaona ni baraka na neema kwa Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Nzuri kabisa. Kwanza kabisa Watanzania na watu wote kiujumla duniani kote wanatamani kusikia ukijitambulisha. Mimi nimekutambulisha, lakini pia watu wanatamani kusikia ukijitambulisha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Kwa majina naitwa Askofu Daudi Osman Tajiri, ni baba wa kiroho hapa katika kanisa la New Revelation Prophetic Church, na tupo hapa Mbezi Beach shule na tunafanya kazi ya Mungu mahali hapa. Amina. Yeah.
Okay, nimesikia na pia tumeona matangazo, lakini pia leo tumefika hapa tumeshuhudia kuna kongamano kubwa kabisa la wanawake, mabinti, na nimeona pia mabinti pamoja na wanawake wamefika. Na natamani sana kuweza kufahamu askofu kwamba hili wazo la kuwakumbuka mabinti kwa kipindi hiki kwa mwezi huu wa 12 siku ya leo lilitoka wapi, au ni program ambayo unaifanyaga kila mwaka au kila baada ya muda gani?
Amina. Sisi programu hii nadhani ni first time kuwa nayo kwa sababu kuona uhitaji wa wanawake na mabinti. Lakini pia wanawake na mabinti ni sehemu kubwa sana kwa kanisa. Yaani wasipokaa vizuri wanawake na mabinti, maanake kanisa halijaweza kukaa vizuri. Kwa sababu tunavyoona makanisa yetu wengi wanakuwa ni wanawake na mabinti pia kuliko hata wanaume, wamekuwa ni mstari wa mbele. Tukiangalia hata wakati wa Yesu, wanawake walikuwa mstari wa mbele. Hata wakati ule amebeba msalaba walionekana wakawa wanamlilia Yesu, akasema msinilie mimi, enyi mabinti wa Yerusalemu, jilieni nyinyi pamoja na watoto wenu. Kwa hiyo tunaona wanawake, ukiweza kuwaweka vizuri wanawake na mabinti wakikaa vizuri, basi hata wanaume na familia pia kwa ujumla itakaa vizuri. Amina, amina.
Yes, tunatamani sana kuweza kufahamu wanawake wana changamoto nyingi sana, na wewe kama baba umepata fursa ya kuandaa kitu kama hiki. Ninatamani kuweza kufahamu kuna kitu gani hasa siku ya leo ambacho wanawake na mabinti watakipokea?
Amina. Tunaona kuna semina zingi za wanawake na mabinti zinafanyika, lakini sisi tumeamua kufanya semina hii tukikita sana katika ulimwengu wa roho, tukikita sana kuwasaidia katika mambo ya rohoni, kwa sababu tunajua kabisa shida nyingi ambazo tunazoziona leo, tunaona shida katika ndoa, shida katika uchumba, shida katika maisha ya watu. Vyote hivi vinakuwa chanzo ni rohoni. Tunaweza tukawasaidia watu kuwapa elimu tu ya kawaida, Tukawasaidia jinsi ya kuishi vizuri na mume, jinsi ya kuweza kukaa kwenye uchumba, lakini hii haisaidii sana kwa sisi tunavyoona. Tunaona kwamba tatizo kwanza linaanzia rohoni. Sasa sisi leo tunadili na mambo ya rohoni, na ndio maana semina yetu hii ujumbe ulioshikilia ni kwamba hatima ya mwanamke. Na hii hatima tunaipata katika mambo ya rohoni, na kwa hiyo tupo mahali hapa kwa ajili ya kuwapa vitu vya rohoni ambao tunajua kabisa kwamba vitaweza kuwasaidia katika maisha ya kawaida ya kijamii ambayo tuliokuwa nayo. Amina.
Sawa sawa kabisa. Natamani sana pia kuweza kufahamu kuhusiana na suala zima la utumishi. Sasa tunajua kwamba kuna mabinti ambao wana zile roho za kitumishi, lakini pia kuna watu ambao wako kwenye mahusiano ya ndoa pia wana roho za kitumishi, lakini unakuta kwa namna moja ama nyingine, aidha labda mwanaume aliye naye hatambui huo utumishi alionao mke wake, labda wa uimbaji au hata wa uombaji au hata tu kusaidia kanisa, kuweka vizuri vitu kanisani, nini, kufanya usafi, anakuwa labda anamzuia, anamkataza. Una wito gani kwa wanaume?
Wito wangu kwa wanaume ni kwamba unajua, kama mtu anaenda disco, kama mtu anaenda kwenye maasi, kuna wanaume wanaacha wake zao, wanaenda na mashoga zao kwenye baa, wanaenda kwenye vikoba, wanaenda sio kwenye nini. Kwa nini umzuie mtu ambaye anaenda kumtafuta Mungu? Kwa sababu hiyo haiwi kwa ajili ya huyo mwanamke, itakuwa kwa ajili ya wewe mwanaume, lakini itakuwa kwa ajili ya watoto wenu, kwamba atakachokipata kile ambacho ni cha rohoni au atakapoweza kumtumikia Mungu, kuna baraka za Mungu zitaingia ndani ya familia, zitaingia ndani ya ndoa, zitaingia ndani ya watoto. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba unapomruhusu mwanamke kuwa katika semina kama hizi au mambo ya kiroho, hayawi kwa ajili yake yeye, yanakuwa kwa ajili ya wewe baba au wewe mume na watoto pia. Hii ni neema ambayo inakuja. Biblia inazungumzia habari kwamba kupitia mwanamke watoto wanaweza wakapokea baraka na utakaso. Paulo alizungumzia jambo hilo. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo ninawasihi baba wasiwe na chochote kile cha kuzuia kama mtu anamtafuta Mungu. Kwa sababu anapomtafuta mama huyu Mungu, huyu mke anapomtafuta Mungu ni faida kwa ajili ya watoto, ni faida kwa ajili ya hata huyu baba, kwa sababu Mungu ni kitu cha kwanza kuliko vitu vyote. Kama tunawaruhusu wanaenda kwenye vikoba, kama tunaruhusu wanaenda sijui kwenye shughuli, kama tunawaruhusu wanaenda kwenye sijui marafiki, wanaenda kufanya nini, sijui sherehe gani, sijui nini. Kwa nini tuwazuie wanapomtafuta Mungu? Wanapomtafuta Mungu ni baraka kwa sisi wanaume, ni baraka kwa ajili ya watoto wetu na familia zetu. Amina.
Kabisa. Okay, natamani sana kuweza kufahamu mtumishi wa Mungu kuhusiana na masuala ya kitumishi. Sasa hivi tunaona pia kuna vijana wengi sana wameibuka kwenye mambo ya kitumishi. Unakuta kijana mdogo lakini anajiita prophet, anajiita prophetess na nini. Lakini huyu kijana ukikaa naye kwa undani, yani unakuta baba wa kiroho hana, yeye mwenyewe ndio baba wa kiroho, lakini pia hana mwongozo, yani anajiongoza yeye mwenyewe. Kikubwa amepata kanisa, ana vitu, basi anaanzisha kanisa. Labda kwa upande wako pia una wito gani kwa vijana ambao wanaanzisha makanisa lakini wakiwa bado hawajakomaa ndani?
Amina. Na hili jambo jana nilikuwa naongea tu na mama askofu hapo kuhusu hilo. Tulikuwa tunapita sehemu tunaona matangazo na nini. Nilikuwa nazungumzia kwamba tumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wana shauku ya kumtumikia Mungu. Shauku Mungu ndio anaiweka. Shauku anaweka Mungu. Lakini shida ni kwamba utaratibu. Nilikuwa na jana nilikuwa ninawapa watu ushuhuda kwamba mimi mnavyoniona nilianza 2004 kusimama madhabahuni 2004, na nikawa nasema hivi 2004 mpaka leo ni miaka mingapi? Ni mingi. Lakini hiyo 2004 nilikuwa nalelewa bado, pamoja kwamba ni mtumishi nalelewa. Nimeanza mwenyewe kusimama kama mwenyewe 2012. Miaka mingapi imepita? 2004 mpaka 2012 ni miaka mingi hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna experience ambayo unatakiwa uipate, kuna vitu vingi. Wakati mwingine pia hata age. Kuna wakati Paulo alizungumza, anasema nimekaa miaka 14 hakuna mtu anayenijua. Lakini hiyo miaka 14 alikuwa chini anajifunza mambo ambayo wale waliotangulia wanafanya nini. Kwa hiyo alijifunza. Kwa hiyo mimi ninawasihi vijana, tunapenda sana kuona huduma za vijana ambao wanaoibuka, manabii wana majina makubwa, lakini tunaomba kabisa kwamba wapate neema ya kukaa chini ya watu waliowatangulia, kwa sababu tunaweza tukapata kizazi au kanisa la leo ambalo kila siku watu wa mataifa watakuwa wanatutukana, watu watakuwa wanatusema. Kwa nini? Kwa sababu hao watu hawajakuwa matured na mambo yao wataanza kuyafanya yatakuwa ni mambo ambayo sio yale ambayo ya Kikristo, sio yale ambayo ya maadili. Kwa hiyo ninawashauri sana, una wito, una huduma nzuri, unaweza kuwatabiria watu, unaombea watu, watu wanapona. Hiyo sio ndio tiketi ya wewe kusimama na kuinuka na kuona kwamba unaweza. Tunaona kina Samueli walikaa chini ya kina Eli. Mungu alimuita Samueli, lakini bado alienda kumuuliza Eli, kwa sababu alikuwa hajui hata hii sauti inatoka wapi. Eli akamwambia nenda kalale, sijakuita. Mpaka mara ya tatu Eli anamwambia sikiliza, utakaposikia sauti sasa hivi mwambie hivi hivi, mimi nipo hapa Bwana, sema nami. Alipata maelekezo kwa Eli. Nataka nikwambie wakati huo Eli hayupo vizuri sana katika habari ya kusikia sauti ya Mungu au Mungu kuongea naye, lakini Samuel alikuwa vizuri. Kuwa vizuri wewe kijana haina maana kwamba umdharau yule ambaye aliyekutangulia, umdharau baba yako wa kiroho. Tuna shida kwa sababu vijana wengi wapo kwenye huduma, wana wito, lakini wakifika sehemu fulani kunakuwa na kiburi, na kile kiburi wanajitenga na baba zao wa kiroho, wanajitenga na baba zao wa kiroho wakijiona wao ni bora kuliko watu wengine, kuliko wale waliowatangulia. Lakini nataka niseme tu, ninawashauri kwamba una huduma, jifunze unyenyekevu. Sisi wengine tulinyenyekea na bado tunanyenyekea mpaka leo, tunanyenyekea bado tunaomba ushauri kwa wale wazazi wetu wa kiroho, bado tupo close na wazazi wetu wa kiroho, bado tunaomba ushauri kwao kwamba tufanyaje, tuende vipi, tufanye nini. Kama huna mtu ambaye anaweza akakuonya, kama huna mtu ambaye anaweza akakunyoshea kidole kwamba hapa hapana, ujue una shida.
Kabisa.
Tafuta mtu ambaye ni matured, ukae, hawe ana mamlaka juu yako, kwa sababu utakapoharibu kuna wakati hutojijua kama unaharibu, ila yule mtu atakwambia hapo unaharibu.
Ndio.
Ndio ushauri wangu kwa vijana ambao wanaoibuka sasa hivi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu vijana wampenda Mungu, lakini wakae chini ya unyenyekevu wa baba za kiroho.
Sawa sawa. Kitu kingine ambacho kipo sasa hivi, mtumishi wa Mungu Bishop, ni kwamba hivi kuna shida mpendwa akionyesha mali zake, yani either awe labda ni apostle au ni nani au hata ni mwimbaji tu wa nyimbo za Injili, akaonyesha mali zake akasema mimi jamani nina gari kali, jamani ni nyumba yangu nimejenga wapi nini, hivyo vitu vina tatizo lolote?
Amina. Mimi nafikiri kwamba Paulo alizungumza, kama nitajisifu nitajisifu kwa Bwana.
Okay.
Sawa? Ehe, kama nitajisifu nitajisifu kwa Bwana.
Mtajisifu kwa Bwana, ndio.
Lakini kuonesha kwamba nina hiki, nina hiki, nina hiki, sidhani kama iko kitu ambacho kinajenga. Unajua tunaangalia mambo ya kujenga. Wewe ni mwimbaji, Mungu amekusaidia hivi. Kuna mwimbaji mwingine hana hivyo vitu. Unataka ajisikie vipi? Na wakati mwingine sasa tunaweza kuwapa pressure wengine wajione kama Mungu wao hayupo pamoja na wao. Unaona eh? Ehe. Lakini hizi mambo ya huduma ni stage tu. Ni stage ambazo Mungu ameweka, ambazo haziwezi kafanana. Unaweza ukawa na vitu hivyo vyote, lakini kuna mwingine wakati wake wa kupata hivyo vitu bado. Ukimtengenezea mazingira hayo na mpo kwenye level moja ya wote ni waimbaji, wote mnafanya huduma moja, utamtengenezea mazingira ya kujisikia vibaya. Lakini pia hatujisifu kwa vitu. Hata tukiona watumishi wa zamani hawajawahi kujisifu kwa vitu hata siku moja. Ukisoma Biblia, Agano la Kale, Agano Jipya, tuone watu wanazungumzia habari ya vitu walivyokuwa navyo. Tunaweza kujisifu pale ambapo tunaye Yesu, tumempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tunaishi maisha matakatifu, tunaendelea mbele, tunaendelea vizuri. Na ndio maana tunaona kwenye Zaburi Biblia inazungumza, Daudi anazungumza sema hawa wanataja magari yao, hawa farasi zao, lakini sisi tunamtaja Bwana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, sijui wengine, lakini kwa upande wangu sioni ni sawa kujisifia vitu, kwa sababu tunakuwa duniani.
Watu wa duniani wanajisifia vitu, lakini sisi tunajisifia Mungu tuliyokuwa naye, tunajisifia neema tuliyokuwa nayo. Ni neema kubwa. Kwa mfano kama mimi nimepokea neema ya wokovu 98, lakini nimetoka kwenye Uislamu 98.
Ndio. 98.
Na kila nikisimama najisifia hicho kwamba nina miaka 27 ya wokovu na nimetoka kwenye Uislamu.
Nice.
Neema hiyo niliyoipata ni neema kubwa kwangu mimi.
Sana.
Tupo watoto 8, lakini mimi peke yangu nimepata hii neema. Kwa hiyo kila nikisimama najisifia hicho, Mungu amenipa neema. Hivi ushamuona Mzanzibari ameokoka?
Changamoto sijawahi.
Sasa mimi ndo wa kwanza
Kweli ni neema, tunakubali.
na ni mtumishi hapa, lakini ndugu zangu wote wapo, mmoja ametwaliwa, tupo 7 tumebaki.
Kabisa. Okay.
Katika 7 mimi peke yangu nimepata neema ya wokovu, lakini wengine hao tunaofuatana ni shehe,
I see.
ni shehe, lakini ni ndugu yangu, tumezaliwa.
Vita ikoje lakini?
Yaani vita haipo sasa hivi, ilikuwepo hiyo miaka hiyo, lakini sasa hivi hamna vita.
Sasa hivi. Okay.
Kuna wakati wa vita, kuna wakati wa kutengwa, kuna wakati wa kuonekana wewe ni mbaya, kuna wakati wa kuonekana wewe hufai, lakini kuna wakati Mungu anapokuinua zaidi na unapoendelea, hata wale watu wanaona huyu mtu mbona anaendelea. Kwa hiyo nipo vizuri.
Wanaona sasa uko sehemu sahihi.
Wanaona nipo sehemu sahihi kwa sababu ya maisha yangu pia kwamba yanaendelea vizuri.
Ndio.
Ehe, maisha yanaendelea vizuri, wanahitaji ushauri, wanahitaji msaada, nina hapa na ninaendaga nyumbani Zanzibar kila wakati. Nikipata nafasi naenda nyumbani, napumzika, nasalimia, narudi huku.
Safi sana.
Amina.
Hiyo imekaa vizuri sana. Ni ushuhuda mkubwa sana. Nafikiri kama kuna baadhi ya watu walikuwa hawafahamu, najua hilo ni somo jingine tutakuja siku pia kulichukua, maana ni kitu kikubwa sana. Natamani sana kuweza kuzungumza, uzungumze na vijana wa kiume. Sasa hivi kwenye masuala ya vijana kuoa imekuwa changamoto, na hata kama wakioa, yani inakuwa ni shida juu ya shida. Wanaona kama wameingia sehemu ambayo mbaya. Kwani Bishop, wewe kwa upande wako uliangalia nini kipindi unachumbia au kipindi unataka kuoa?
Amina. Wakati ninataka kuoa, kabla sijaoa nilikuwa nina pendekezo langu la mtu ambaye nataka kumwoa.
Okay.
Lakini nilikaa nalo hilo pendekezo na halikutimia.
Ndio.
Na mwisho wa siku nikaona hiki kitu, nikajifunza kwamba hiki kitu hakina pendekezo.
Okay.
Ni jambo ambalo la kukaa kwenye maombi. Kwa nilikaa kwenye maombi, nikamwambia Mungu, wewe unajua kile ambacho kinachonifaa. Kwa sababu mimi ninachoamini, ndoa inatoka kwa Mungu.
Kabisa.
Na ni jambo la Mungu kabisa ambalo Mungu yeye ndo aliyeweza kuliasisi.
Ndio.
Lakini kwa mazingira ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi, yani lile ambalo Mungu aliloweza kulikusudia halijasimama.
Ndio.
Kwa hiyo tunaingia kwenye ndoa kwa njia ya neema.
Sawa sawa.
Kwa mfano, kusudi la Mungu lilikuwa binti na kijana mpaka wanafunga ndoa. Wote hao wawili hawajawahi kukutana na mtu yoyote.
Ndio.
Manake wanaingia kwenye agano. Mwanamke anaingia kwenye agano, ndio mtu wa kwanza kukutana naye ni mume wake.
Ni mume wake, ndio.
Na huyu mwanaume mtu wa kwanza kukutana naye ni nani?
Ni mke wake, ndio.
Ni mke wake. Hilo ndio lilikuwa ni mpango wa Mungu tangia mwanzo. Lakini leo tunaweza kupata kijana wa hivyo.
Changamoto.
Tunaweza kupata binti wa hivyo.
Kazi kwa.
Kwa hiyo tunaingia kwenye ndoa kwa neema.
Okay.
Tayari tushaharibu, tushapita, tumempata Yesu, tunaingia kwa neema.
Ndio.
Na hii neema inahitaji maombi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapoweza kuomba, unajua Biblia inazungumza kwamba upendeleo unadanganya na uzuri pia unadanganya, ni ubatili.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini tunapoingia, unajua unaweza kumpenda mtu ghafla, lakini sio ghafla, lakini sio upendo ule ambao ni wa agape wa Mungu.
Ghafla tu. Ndio.
Umemtamani tu, umemfurahia jinsi alivyo.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, baada ya miezi 6 au miezi 3 ukajiuliza wewe mwenyewe, hivi yule nilimpendea nini?
Majibu huna.
Huna majibu.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ni upendo wa kidunia ambao unaisha. Upendo wa kidunia huo unaisha.
Ndio.
Unaweza kumuona leo yupo vizuri, kesho ukamwona vibaya. Lakini kuna ule upendo wa agape ambao ni wa kimungu kabisa, ambao hauna sababu.
Yes.
Hauna sababu.
Hauna sababu.
Hauna sababu ya kwamba ana umbo, Hauna sababu kwa sababu sura ipo hivi, lakini ni upendo unaotoka ndani wa kimungu. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana ambao wana challenge kubwa sana kwenye kuoa, ni kwamba wakae katika utulivu wa kimungu, watampata mtu sahihi. Na dalili mojawapo utasikia upendo ndani yako, ambao sio ule wa kushawishi kwa sababu ya kitu, ni ule upendo wa kimungu kabisa, utakaa ndani mwako. Lakini kitu cha pili, utasikia amani, utaona amani na huyo mtu, yaani utasikia amani tu na huyo mtu. Na hiko kitu hakitakuwa kwamba cha leo wala kesho, kitakuwa ni kitu ambacho kinadumu kwa sababu kimetoka kwa Mungu, na kitu cha Mungu ni kinadumu milele, hakiwezi kupinda pinda. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana, kwa sababu vijana ndio wao wa kwanza kuendea mabinti. Cha kwanza kabisa, kaa kwenye utulivu, kaa kwenye maombi, usiangalie chochote. Utasikia tule upendo wa Mungu unatoka kwa mtu. Utakupata mtu ambaye hujawahi kumfikiria, sio sura ambayo uliokuwa nayo, sio mtu ambaye umemtengeneza kabla kwamba mimi mke wangu nataka awe hivi, awe na elimu hii, awe na umbo hili, awe na rangi hii. Utasikia tu upendo kwa mtu ambaye hujawahi kumweka kwenye sura ile ya kwako, kwenye picha yako.
Kwenye picha yako. Sawa sawa kabisa.
Na huyo haitakuwa ni upendo ule wa leo na kesho, utakuwa ni upendo wa milele. Utampenda leo, utampenda na kesho, na utasikia amani. Lakini hata wale watu ambao utawashirikisha, kile kitu kitakuwa na amani. Yaani wataona tu kuna vitu vina mechi, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio ameweza kuweka hicho. Kwa hiyo kitakuwa na kibali pia. Kwa utaweza kuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Sawa sawa. Okay, tukiwa tunahitimisha mtumishi wa Mungu, labda kwa wale ambao wanahitaji kufika siku ya leo au hata siku nyingine yoyote wanahitaji kufika hapa kanisani, labda tungeweza kuwapa maelekezo watafikaje wakitamani kufika.
Amina. Kanisa letu lipo Mbezi Beach. Kituo ni shule. Ukishuka shule, ukiulizia ukumbi au ukiulizia shule ya Mbezi Beach High School, kwa sababu ukumbi upo pamoja na shule ya high school.
Ndio. Ndio.
Hiki kituo kinaitwa shule, lakini shule ambayo inayotajwa hapo ni shule ya sekondari inaitwa Mbezi High School, ambayo hiyo Mbezi High School ina ukumbi pia.
Ndio.
Sasa kwenye hiyo shule, ukifika shuleni tu ama ukumbi wa Kilamuu, tunaangaliana nayo.
Kila Mungu. Sawa sawa.
Watu wanaotokea Mbezi mwisho ya Kimara, wakipanda gari tu lile la linalopitia Goba, wakishuka Mbezi shule, wakiulizia tu ukumbi wa Kilamuu, sisi tunaangaliana na ukumbi wa Kilamuu.
Ndio. Sawa sawa.
Ehe, wakitokea hata huku Mwenge, unashuka tu hapo hapo shule, ukiulizia ukumbi wa Kilamuu, tunaangaliana nao. Tunawakaribisha watu wote. Tuna ibada Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Lakini pia siku ya Ijumaa tuna maombi. Tunaanzia saa 10 maombi ya mtu mmoja mmoja, na kutana na mtu mmoja mmoja Ijumaa saa 10.
Ijumaa.
Saa 11 tunakuwa na ibada ya watu wote mpaka Roho atakapoweza kutusaidia. Saa 12:30 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo karibuni sana sana mahali hapa. Amina.
Mawasiliano, labda kama anaweza kutoa mawasiliano yoyote.
Aha. Mawasiliano, tuna namba ambayo tunayoitumia ya hapa kanisani ambayo anayo mwinjilisti.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Mwinjilisti yupo pale Angel, nadhani yupo karibu, atawapatia hapo namba ya mwinjilisti.
Tupatie.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina.
Bishop, sisi tunakushukuru sana na tumefurahi sana kufika hapa na Mungu akubariki sana.
Amina. Nashukuru sana. Nimesikia Swahili Gospel.
Yes, very good.
Ya Swahili Gospel nadhani nitaifuatilia niione ni kwenye mpo YouTube.
Tuko YouTube kote
Ah, okay. Basi na mimi leo ni mwanzo, lakini haitakuwa ni mwisho.
kabisa.
Nadhani siku nyingine tutaongea na mimi nitaifuatilia. Kuanzia leo hapa nitaanza kuifuatilia na mimi pia.
Tunashukuru sana.
Mungu awabariki sana kwa kazi yenu. Asante.
Haya, mtazamaji, huyo ni Bishop Tajiri, tumemsikia hapa. Ana ushuhuda na vitu vingi sana. Kutokana tu na uchache, na leo pia kuna tukio kubwa kabisa hapa, basi natumai utaendelea kutufuatilia kupitia Swahili Gospel TV kwenye mitandao yetu yote ya kijamii na tutaendelea kufahamu mengi sana. Tunakushukuru. Naitwa Judith Njole. Asante.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.